Baada ya habari za udaku na burudani hii leo zinatuarifu kwamba Lavalava amemjengea nyumba mama yake, wadau wamkosoa mama Dangote. Haya. Lavalava bana, tunaarifiwa kwamba amegusa hisia za mashabiki wengi sana baada ya kuonyesha nyumba nzuri sana ya kisasa ya kifahari ambayo aliwajengea wazazi wake, akisema kuwa ametimiza ndoto aliyokuwa akiisubiri kwa muda mrefu ya kuhakikisha wazazi wake wanaishi kwenye makazi ambayo ni bora. Ni kupitia ukurasa wake rasmi kabisa wa Instagram, Lavalava alishiriki picha na video za nyumba hiyo huku akiandika ujumbe mrefu uliojaa hisia na shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Msanii huyo alikumbuka maisha magumu aliyopitia akiwa mdogo, akieleza kuwa familia yao iliwahi kuishi kwenye nyumba zilizokuwa zikivuja kiasi cha kulazimika kuamka usiku wa manane kukinga maji ya mvua. Lakini pia anasema hawezi kusahau siku alizokuwa wanalala chumba kimoja akiwa pamoja na baba, mama na watoto wengine. Katika nukuu ya ujumbe wake, mimi ninasoma, anaandika Lavalava: Alhamdulillah, hiki kidogo wazazi wangu naomba mkipokea. Asante Mungu, nashukuru kwa hii baraka. Ile ndoto ya kuwajengea wazazi wangu leo imetimia. Ni mbali tumetoka, tumepitia mengi lakini hatukuchoka, tuliendelea kupambana. Nikikumbuka usiku wa manane tulikuwa tukiamka kukinga maji ya mvua kwa ubovu wa nyumba tuliokuwa tunaishi, machozi yananitoka. Kulala chumba kimoja, baba, mama na watoto siwezi kusahau. Pokeeni hiki nilichojaliwa mtoto wenu na kiwe heri kwenye makazi yenu mapya. Alhamdulillah. Baada ya ujumbe huu kusambaa, watu wengi maarufu walimpongeza sana kwa hatua hiyo. Miongoni mwao alikuwa Mama Dangote, mama mzazi wa Diamond Platnumz, ambaye alionyesha kufurahishwa na mafanikio ya Lavalava. Naye Diamond pia aliachia maoni yake, alama ya kile kicrown, lakini pia kialama cha moto, si ndio? Kuonyesha heshima na pongezi zake kwa msanii huyo Lavalava. Lakini pia kina D-Voice na wengine kibao, kama D-Voice aliandika hongera sana wajina, huku Rayvanny aliandika bite, na Mbosso naye akiongeza emoji za salute kuonyesha kumuunga mkono. Bana, hata hivyo si kila mtu aliyekuwa na mtazamo wa pongezi pekee. Mtangazaji na mchambuzi wa masuala ya burudani Haja alitoa maoni tofauti yaliyowagawanya mashabiki. Kupitia uchambuzi wake alihoji kama uamuzi wa Lavalava kujenga nyumba ya kifahari kwa wazazi wake ulikuwa ni kipaumbele sahihi kwa wakati huu wa maisha yake ya muziki. Haja aliandika kuwa wasanii wengi huanguka kwa sababu wanapopata fedha nyingi hukimbilia matumizi makubwa badala ya kuwekeza kwenye biashara na kujenga timu imara ya kazi ambayo inaweza kuingizia mapato makubwa zaidi kwa muda mrefu. Lakini pia alisisitiza kuwa si kosa kuwajengea wazazi nyumba, lakini kwa mtazamo wake uwekezaji kwenye biashara na muziki basi ungeweza kuleta mafanikio makubwa zaidi hapo baadaye. Lakini pia anadai kuwa kimuziki Lavalava ameshuka sana ukilinganisha na kipindi alipokuwa WCB Wasafi, hivyo akauliza kwa nini asingetumia sehemu ya fedha hizo kuwekeza pengine zaidi kwenye kazi yake ya muziki, kufanya rebranding na kurudi kwa nguvu sokoni. Kauli hizo zimezua mjadala mkubwa sana mitandaoni. Wapo wanaosema hakuna uwekezaji mkubwa kama kuwathamini wazazi waliokulea na kwamba baraka za wazazi zina thamani kuliko mali yoyote ile. Lakini on other side, wako ambao wanakubaliana na hoja za Haja wakiamini kuwa msanii anapaswa kuwekeza na kuweka mizani kati ya kuwasaidia wazazi wake na kuwekeza kwenye biashara pamoja na kukuza kazi yake ya muziki ili mafanikio yaendelee kuwa ya muda mrefu. Right now, Lavalava hajajibu rasmi maoni ya Haja, huku mashabiki wengi wakiendelea kumpongeza kwa kutimiza ndoto yake ya kuwapatia wazazi wake makazi bora na salama baada ya miaka mingi ya kupitia maisha yenye changamoto. Wewe umelipokeaje? Amefanya poa kujengea wazazi wake ama mazingua alitakiwa kuwekeza kwanza kwenye muziki wake? Niko vyema kabisa kuangazia maoni yako kwa wakati mwingine, kila ambacho utakuwa umekiandika. Bye bye.